TV Updates.
Mafanikio makubwa ambayo tunajivunia ni kushuhudia zoezi la utiaji saini wa mikataba ya miradi mitano ambalo hilo zoezi au hafla hiyo alishuhudia Mheshimiwa Rais tarehe 15 mwezi Juni mwaka huu. Miradi hiyo inahusisha ujenzi wa meli mpya ya kubeba mabehewa kiasi cha tani 3,000 katika ziwa Victoria, na hiyo meli inakuja ikiwa imelenga ujio wa reli mpya ya SGR. Lakini pia siku hiyo tulishuhudia utiaji saini wa mradi wa ujenzi wa meli ya kubeba abiria 600 na tani 400 za mizigo katika ziwa Tanganyika. Hiyo meli itachukua nafasi ya meli kongwe MV Liemba. Lakini pia itajengwa meli nyingine ya kubeba mizigo kiasi cha tani 2800 katika ziwa Tanganyika. Na pia kuna ujenzi wa meli ya kubeba mizigo katika bahari ya Hindi. Kama nilivyotangulia kusema, kampuni ya huduma za meli inaendesha shughuli zake katika maziwa makuu matatu, lakini sasa kampuni inakuwa na tumeona kuna fursa bahari kuu, na kwa kuanzia tunaona kuna fursa soko la Komoro. Kwa hiyo tumesaini pia mkataba wa kujenga meli ya kubeba mizigo, of course itakuwa inabeba na mifugo pia na mboga mboga. Meli itakuwa inaweza kubeba kiasi cha tani 2800. Na siku hiyo hiyo pia tulishuhudia, Mheshimiwa Rais alishuhudia utiaji saini mkataba wa ukarabati wa meli ya kubeba mabehewa MV Umoja. Hii ni meli ambayo iko Ziwa Victoria. Ni meli ambayo ilijengwa mwaka 1964, lakini kwa sasa mitambo yake imechakaa na yenyewe inakuja kufanyiwa ukarabati mkubwa. Na miradi hiyo mitano ambayo ilisainiwa tarehe 15 mbele ya Mheshimiwa Rais tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka huu, ilikuwa itagharimu kiasi cha pesa za Kitanzania shilingi bilioni 438.8. Lakini nipende kuwafahamisha Watanzania kwamba mwezi uliopita, mwezi wa 5, tarehe 26, tulisaini mkataba mbele ya bodi ya wakurugenzi, mkataba wa ukarabati meli ya kubeba mafuta iliyoko Ziwa Tanganyika. Hii inaitwa MT Sangara, inaweza kubeba kiasi cha lita 410,000, na mkataba huo unagharimu kiasi cha shilingi za Tanzania bilioni 8.4. Kwa hiyo jumla tuna mikataba 6 ambayo imesainiwa katika kipindi cha siku 100 za mwanzo kabisa za uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwetu ni mafanikio makubwa kwa sababu miradi ambayo inagharimu pesa nyingi ya Tanzania ni kiasi cha bilioni 447.3. Mchango wa vyombo hivi katika kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na tunajua hata katika sekta nyingine yamefanyika makubwa, nasi tunaungana kumpongeza kwa sababu katika taasisi yetu haya ni maendeleo makubwa, kwa sababu hayakuwahi kufanyika mapinduzi makubwa kama haya ya uwekezaji mkubwa wa kiasi kikubwa cha fedha kwa wakati mmoja. Upande wetu kampuni ya huduma za meli tunamwahidi kumpa ushirikiano, tutaunga mkono juhudi zake, tutafanya kazi kwa bidii, tutasimamia miradi hii kuhakikisha kwanza inaendana na thamani ya pesa, lakini pili inatimizwa ndani ya wakati.